Nimempata kwa mara nyingine tena bwana Zakayo. Naona amedrip. Ukisikia wazee wa kudrip ndo hao. Bwana Zakayo amejipata ndugu yetu. Sasa hapa nataka utuambie kitu kimoja baada ya kingine. Kwanza tuanzie juu chini.
Popote sawa, hamna shida.
Kokote sawa. Kwanza tuanzie juu.
Eh, hamna shida. Juu.
Hapa shilingi ngapi? Imeondoka shilingi ngapi hapa? Yeah, kwenye t-shirt.
Ah, hii bei rahisi, hii bei rahisi tu. 15,000 tu.
15 hiyo. 15K.
15K.
Kibegi hichi.
Ah, hiki 10,000.
Umechukua?
10,000 bei rahisi tu. Yes.
Wa ndugu yetu amejipata bwana. Yaani 10,000 kwake ni vitu vidogo vidogo sana.
Ah, kawaida, kawaida, kawaida. Sio tu kufikia mambo kama haya mazingira.
Sasa mwanangu, kama umefikia level hizo 10,000 kwako ni kitu cha kawaida, unakosaje? Unakosaje yani?
Ah, hapana, kila kitu ni malengo, kila kitu ni malengo. Unajua wale akija anatumia sana pesa, kwa hiyo unaweza ukajikuta unafilisika mapema.
Au sio? Sawa, sasa tuje kwenye suruali hapa. Tuje kwenye upande wa suruali.
Ah, hii chukua 25.
25.
25 tu.
Eh bwana Wa Zakayo amejipata ndugu zanguni.
Kawaida.
Sasa huko chini ndo naogopa hata kuuliza. Huko chini huko tumeondoka shilingi ngapi?
Ah, kwa bei rahisi.
Huko tumeondoka shilingi ngapi?
Huko pa 35. 35.
Eh bwana, jumla shilingi ngapi hapo?
Ah, 35, 25, kwa 60, 65, 75, 80.
35 inakuwa 60. Eh bwana, ndugu yetu ametutingia 80 yani hii. Tuje kwenye begi lenyewe inaonekana ni brand. Maana begi ni brand, livyo tu walione kwa. Sio zile sagula sagula, si ndio?
Kawaida tu, sio brand sana.
Brand bwana, ukiona vitu kama hivi ni vitu. Hii inaondoka shilingi ngapi?
Ile chukua 25.
25. Kwa hiyo ile 80 ukijumlisha na hapo inakuwa 115,000.
Hapa niko na laki nisimama nayo.
Yaani 115,000 ndugu yetu amesimamisha mwilini tu laki na huko kwingine hatujauliza huko. Huko ndani hatutaki kuuliza. Hatujauliza.
Kawaida.
Kwa mwanangu wewe waga ni siku tu unaamua kwamba leo ngoja mimi nikachukue zangu pamba nini. Wewe unaamua.
Ah, maisha yanabadilika. Mimi nilikuwa navaa nguo za nani sana.
Gharama kidogo.
Vitambaa nini? Hapana, sio gharama.
Vitamba
Vitambaa nini na nini japo ya official.
yani official kiufupi.
Mimi napenda zangu kuvaa official. Ni namna hii mazingira ya chuo ndo yamenibadilisha kidogo.
Kwani kwanza wewe kwa upande wako wewe ushajipata au unaona bado unajitafuta?
Unajua? Bado sana, bado sana, bado sana.
Bado sana unajitafuta.
Bado sana, bado.
Kwa hiyo naona una kitambulisho hapo. Kwa hiyo na maana hiyo kumbe bado unasoma, si ndio?
Bado niko nasoma.
Kwenye chuo hichi hichi. Mimi nikajua labda kuna mishemisho umekuja kutafuta nini, kumbe bado unasoma. Sasa kwa nini uliamua journalism? Kusoma masuala ya journalism?
Ah, anaweza ni kitu ambacho nakipenda sana. Unajua kitu kikipenda lazima ukifanye. Yes, nakipenda ndio maana moyoni kabisa yani.
Yaani kutoka moyoni.
Tangia utoto niko nafanya mambo ya utangazaji mpaka sasa hivi nafika. Kwa hiyo
Kwa hiyo baadaye ukaona ngoja sasa nikachukue kabisa taaluma ya masuala ya journalism.
nikapata cheti. Mm.
Bwana umetisha sana ndugu yangu.
Unyama.
Sasa uniajiri ndugu yangu.
Ah.
Nipe bwana Zakayo huyo, Zakayo Doto, Zakayo atisha kinoma noma. Bwana tuendelee kusonga mbele, twenzetu kamera.